Zoezi la kukinasua kivuko cha MV Nyerere kilichopinduka na kuzama katika ziwa Victoria limeingia siku yake ya tatu baada ya hatua ya awali iliyofanikisha kukilaza ubavu, ambapo hii leo mwili mwingine wa mmoja wa abiria waliofariki dunia umepatikana. Tayari mtambo mwingine wa shughuli za unasuaji umewasili kisiwani Ukara ili kuongeza nguvu zitakazosaidia kukinasua na kukisogeza pembeni kivuko hicho. Wakati hayo yakiendelea, wafiwa na manusura wa ajali hiyo nao wanaendelea kupokea fedha za rambirambi kama ilivyoelekezwa na Rais Dr. John Magufuli. Tuungane na Innocent Alois ambaye yupo kisiwani Ukara kwa taarifa zaidi.
Asante sana studio. Nyuma yangu ni zoezi la kukinasua kivuko cha MV Nyerere kama lilivyoanza takriban siku mbili zilizopita, likisimamiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kusaidiana na kampuni ya huduma za meli, lakini pia wazamiaji kutoka kule Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Jana kutwa nzima wazamiaji wameshinda majini humo wakiweka maputo yatakayosaidia kukifanya kivuko hiki kielee na kisha kukisogeza pembezoni mwa ziwa Victoria. Lakini usiku wa kuamkia leo na mapema asubuhi ya leo, vifaa vya kisasa vimeendelea kuwasili hapa ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kukinasua kivuko hiki linarahisishwa zaidi. Lakini pia katika zoezi hili la kukinasua hiki kivuko umepatikana mwili wa mtu mmoja na kufanya jumla ya miili ya watu waliopatikana mpaka hivi sasa kufikia 229. Zoezi bado linaendelea, tutaendelea kukufahamisha mengi kutoka hapa. Lakini kwamba ikumbuke kwamba leo hii pia bado zoezi la ugawaji wa fedha kwa manusura wa ajali ya MV Nyerere pamoja na wafiwa wote linaendelea. Kila mtu, watu wengi wamefika katika ofisi zinazogaiwa fedha hizo ili kuweza kujipatia milioni moja moja kama zilivyoahidiwa na Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia bado misaada inaendelea kutolewa katika eneo hili. Mapema leo hii nimeweza kushuhudia baadhi ya viongozi kutoka katika visiwa vya Unguja wakiwepo hapa kwa ajili ya kutoa rambirambi zao. Mengi zaidi tutaendelea kuwafahamisha kadiri muda unavyozidi kwenda. Naitwa Innocent Alois wa Azam News.